Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Karibu sana kwenye Sports Info, naitwa Babu Ali, na pointi ya msingi kabla ya yote, fanya kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na tufollow kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii pale kwenye Instagram kama @JRMtitaTV, kwenye TikTok na @JRMtitaTV, Facebook ni J&R Mtita TV, na mtandao mpya wa Threads ni J&R Mtita TV. Na tunapewa udhamini mkubwa na Sullivan Provost Schools, shule ya vulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani, inayotangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha nne, ambapo baadaye kidogo nitakupa vizuri sana habari zao, bila kusahau pia udhamini mnene wa Pengo Auto au auto_pengo kama Instagram vile ambavyo wanavyopatikana. Wanatupa udhamini mkubwa, ni waboreshaji wa mionekano wa magari ambao wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi, Dar es Salaam. Baadaye kidogo nitakupa habari zao vizuri. Tunafahamu sasa hivi Fiston Kalala Mayele kwenye platforms mbalimbali za soka amekuwa akiongelewa na akifanya vizuri zaidi. Leo hii kama utaweka shindano lolote la kumpigia kura mchezaji bora, basi Mayele ukamweka, lazima atashika nafasi ya kwanza, ikikosekana ya pili mpaka watatu, yani tatu bora atakuwepo katika bara la Afrika, kutokana na klabu ambayo inachezea kuwa na wanachama wengi, lakini pia nchi ambayo anacheza soka kuwa na ligi bora hivi sasa, na mbali na hapo kuwa na wadau wa soka ambao wanatumia kwa wingi mitandao ya kijamii. Tunafahamu Fiston Kalala Mayele msimu wa 2022-2023 amefikisha timu yake kwenye mafanikio mbalimbali, tukianza kwenye michezo ya ndani, yani NBC Premier League, imeshika nafasi ya kwanza timu yake akiwa na mabao 17 akichuana na Saido Ntibazonkiza ambaye wa Simba Sports Club ambaye ana mabao 17 na timu yake kushika nafasi ya pili. Azam Sports Federation Cup wamechukua kombe hilo kwa misimu miwili, lakini pia kwenye michuano ya kimataifa Fiston Kalala Mayele akifanya vizuri na timu yake kufika hatua ya fainali ambapo kombe alichukua USM Alger ya Algeria, lakini Yanga ilikuwa ni nafasi yao nzuri kutokana na mafanikio ambayo wameyapata kwenye msimu huu uliokwisha. Haikuwa katika ramani yao au haikuwa katika mipango yao. Mipango ilikuwa ni kufika hatua angalau ya makundi kwenye ligi ya mabingwa, lakini wakaangukia shirikisho, lakini shirikisho kufika hata hatua ya robo fainali, lakini wakafika mpaka hatua ya fainali. Sasa Mayele anaendelea kubreak vichwa vya habari Afrika, headline zote anakamata Fiston Kalala Mayele. Leo tukiona habari kubwa kuhusiana na Fiston Kalala Mayele akimpiga bao mchezaji Kramo wa Simba, mchezaji bora barani Afrika, katika orodha ambayo Kramo naye alikuwepo, au Kramo Kouamé naye alikuwepo. Kramo anahusishwa kwa sababu tumeona jina lake limekuwa kubwa sana wiki hii baada ya kusaini Simba Sports Club, ambapo kuna mastaa wengi sana ambao wanakuja kusaini kwenye vilabu vyetu hapa nyumbani. Kramo akiteka headlines akiwa Esomba Onana kwenye klabu ya Simba, lakini leo pia akitambulishwa beki ambaye anaitwa Shefondo Malone au Che Malone Fondoh kutoka kule Cameroon Coton Sport. Sasa Kramo imekuwaje akazidiwa na Mayele? Mshambuliaji wa Yanga Fiston Mayele anaongoza kwa kura kwenye mbio za wachezaji bora wa ndani wa Afrika kwa mwaka huu katika kinyang'anyiro hicho kinachoendelea kupitia mtandao wa Foot Africa. Mayele ameipa Yanga ubingwa wa ligi kuu bara, kombe la shirikisho yani Azam Sports Federation Cup, na kuifikisha fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Anaongeza mbio hizo huku akipiga chini mastaa wanne au akiwapiga chini vigogo wanne ambao wanachezea timu kubwa. Katika upigaji huo wa kura unaoendelea, Mayele ambaye ndiye mfungaji bora kombe la shirikisho akiwa na mabao 7 anaongoza kwa asilimia 40.04, akifuatiwa na Mahmoud Kahraba wa Al Ahly ambaye mwenye asilimia 34.45. Khalid Boulahrouz wa USM Alger na timu ya taifa ya Algeria anashika nafasi ya tatu kwa asilimia 8.00. Tumeona wa kwanza na wa pili wamewapita wenzao asilimia kubwa sana. Fiston Kalala Mayele asilimia 40, lakini pia Mahmoud Kahraba akiwa na asilimia 34.45 akizidiwa na Fiston Kalala Mayele asilimia 6. Watatu huyu ambaye anaitwa Khalid Buseliu wa USM Alger akiwa na asilimia 8. Percy Tau wa Al Ahly anashika nafasi ya 4 akiwa na asilimia 6.23, huku Boli Sambu wa Wydad Casablanca au The Red Keso Wydad Athletic Club kutokea pale Morocco akiwa na asilimia 2.90. Nyota mpya wa Simba Aubin Kramo aliyetokea ASEC Mimosas anashika nafasi ya 6 akiwa na asilimia 2.90. Hamza Kaba wa Raja Casablanca ana asilimia 1.99, wakati Suabu Marou wa Coton Sport akiwa na asilimia 1.94. Peter Shalulile anayechezea Mamelodi ya South Africa au Afrika Kusini anashika nafasi ya 9 akiwa na asilimia 1.56. Mayele pia ni mfungaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara kama unakumbuka, akifunga mabao 17 sawa na nyota wa Simba Mrundi Saido Ntibazonkiza ambaye pia ana mabao 17. Niambie kwa hiki ambacho unakiona kwa Fiston Kalala Mayele akiwa anafanya vizuri kwenye baadhi ya vyombo mbalimbali vya habari, lakini pia tafiti mbalimbali, ni kutokana na ubora wake zaidi ya wachezaji wengine kutoka barani Afrika au kupigiwa kura kwa sababu tu ya brandi ya klabu ambayo anachezea Young Africans kuwa na wanachama wengi au wadau wa soka kutoka Tanzania na East Africa wengi wanatumia mitandao ya kijamii na kuweza kumpigia kura kwa wingi zaidi na kuwa na mapenzi. Kipi ambacho unakiona hapo? Niambie maoni yako ya msingi sana, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tufuatilie pia kupitia mtandao mpya wa Threads, tunapatikana kama JR Mtita TV, na Facebook ni J&R Mtita TV, Instagram ni J&R Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Schools, shule ya vulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Na tukizungumzia shule ya vulana bora kabisa yenye maadili mazuri ni Sullivan Provost Boys Secondary School. Sasa wanatangaza nafasi za masomo kwa form 1, tayari usaili umeanza, dirisha limefunguliwa, lakini pia nafasi za kuhamia vidato vingine, kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne pia unapatikana pale Sullivan Provost Boys Secondary School Kibaha mkoani Pwani. Wana walimu wenye weledi ambao wanafundisha masomo yote kwa lugha zote, pia wanatoa elimu ya ziada ili kumtengenezea uwezo mzuri mwanafunzi kuweza kujiajiri hapo baadaye ambapo anapomaliza masomo yake ya shuleni. Watembelee kupitia ukurasa wa Instagram kama @SullivanProvostSchools na pia watembelee kupitia website ambayo ni www.sullivanprovostschools.ac.tz. Udhamini pia mkubwa na Pengo Auto au @auto_pengo ambao wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Ni wataalamu wa kuboresha muonekano wa magari. Pale ambapo unanunua gari yako mkononi kwa mtu, basi inaweza kubadilishwa ikawa kama mpya. Lakini pia pale ambapo unaagiza gari yako kutoka bandarini, ikifika tu aidha Japani au nchi yoyote, ikifika pale Pengo Auto muonekano unakuwa bora kabisa, tofauti na sehemu nyingine ambazo ulishai kwenda kuboresha gari yako. Lakini pia na suluhisho la ajali barabarani. Sasa hivi tunafahamu ajali ni nyingi sana kutokana na mwanga hafifu wa magari nyakati za usiku. Hakuna kona ya ghafla yenyewe nakwambia. Sasa Pengo Auto wana taa za gari ambazo zinamulika umbali mrefu na wenye mwanga mzuri kabisa. Fika pale ujipatie taa hiyo kwa bei nafuu kabisa. Ukipita kwenye ukurasa wa Instagram utaona the way vile ambavyo wakielezea bidhaa hii bora kabisa kutoka pale kwao. Wanashonea na kuuza seat cover za magari. Mbali na hapo pia wana Android radio aina zote za magari na size zote. Mbali na hapo wana mziki wa magari, zile air fresh za magari pia zinapatikana pale Pengo Auto. Carpet za magari pia zinapatikana pale Pengo Auto. Kwenye mtandao wa kijamii Instagram wanapatikana kama @auto_pengo. Inakuwa vizuri sana, ni auto_pengo. Wafuate leo kwa ajili ya muonekano bora wa gari yako. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.